Habari ya asubuhi, naitwa Mchungaji na Nabii Olivia. Karibu katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kuinuliwa. Mwezi huu wa 11 wa 12, tunapoenda kufikia kipindi cha mwisho wa mwaka, yako mambo mengi ambayo ulitamani Bwana afanye katika maisha yako. Asubuhi ya leo nataka niongee na wewe kwa habari ya nyakati na majira. Je, uko katika majira na nyakati gani? Je, unatambua majira na nyakati za Mungu? Mungu Baba amekuwa na vipindi mbalimbali katika maisha ya watu. Na hata sasa kuna mtu unanitazama asubuhi ya leo, unaona kama wakati umekupita wa kwenda kwenye mahusiano, wa kuenda katika mafanikio. Wakati umekupita, unaona kwamba umeshapoteza nguvu za kimwili, labda wewe ni mzee, unaona wakati umekupita, labda wewe ni binti, ulitakiwa uwe na watoto, mpaka sasa tumbo lako halijapokea watoto. Unaona wakati umekupita. Hivi wakati ni nini? Je, tufanye nini kama vitu vyako viko nyuma ya wakati? Katika ulimwengu wa roho, adui anaweza akarudisha nyuma, akabadilisha ratiba na utaratibu wa maisha yako kufuatana na mila na desturi, koo ulizotoka, matatizo ya kifamilia, ama kufuatana na makosa ambayo wewe mwenyewe umeyafanya. Asubuhi leo nataka kuongea na wewe kwa habari ya nyakati na majira. Unazijua nyakati na majira ya Mungu? Je, unajua kwamba Mungu anavyo vipindi ambavyo anaweza akakubariki, ambavyo anaweza akakuinua, ambavyo anaweza akabadilisha historia ya maisha yako, hata kama pale ambapo ulikuwa tayari umeshakwenda kinyume? Kwani ni kwa sababu Mungu akiwa upande wetu, hakuna ambaye anaweza kuwa juu yetu. Na ni kwa jina la Yesu tunaokolewa, na ni kwa jina la Yesu maisha yanaweza yakabadilika kabisa. Nataka niseme na wewe kwa habari ya nyakati. Kitabu cha Mhubiri 3, twende pamoja na mimi. Kwa kila jambo kuna majira. Mhubiri 3 mstari ule wa kwanza, na nitaendelea, nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa kila jambo kuna majira na kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo nataka nikuonyeshe ya kwamba ile shida na yale mateso na ile huzuni na huko kukataliwa na huko kuongezeka ambako unakuona ni vipindi vya Mungu katika maisha yako. Usikate tamaa, usiwe na hofu. Kwa nini? Anasema kuna kwa majira tofauti tofauti, tangu ulipozaliwa mpaka uliposoma mpaka ulipokuwa mtu mzima, ni vipindi vya Mungu. Visikuvunje moyo, visikukatishe tamaa. Anasema kuna wakati na kusudi chini ya mbingu. As long as unaishi hapa ulimwenguni, tambua maisha yako ili uweze kutokupishana na hizi nyakati, na hata hivi vipindi vinapotokea visikutese. Kwa mfano anasema wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa. Kuna wakati wa kupanda furaha, amani, kicheko, kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Labda wewe ni mzazi, ujitoe kwa ajili ya watoto wako. Labda wewe ni mtu rafiki, ujitoe kwa ajili ya watu fulani. Wakati wa kupanda mema, vitu vizuri ambavyo apandaye haba atavuna haba. Ukipanda furaha, ukipanda kicheko katika maisha ya watu utavuna. Alafu anasema na kuna wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Yamkini unanitazama asubuhi ya leo, yako mambo mabaya yalipandwa kwako, yaliingizwa kwako kupitia maneno, kupitia vikwazo mbalimbali. Mungu ana uwezo wa kuving'oa na kuviondoa, na ni kwa jina la Yesu. Na wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Ulijenga nini katika maisha yako mwaka huu wote? Ulifanya nini? Vitu gani ambavyo uliviweka ambavyo vimekwamisha mambo yako au ambavyo vimekufanikisha? Vile vibaya bomoa. Na anasema wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Jenga amani, kicheko, mtu aliyefanikiwa, mtu mshindi, mtu mwenye furaha. Kama huzuni iliingia, bomoa hiyo hali.
Kama dhambi iliingia, bomoa hiyo hali, tengeneza tena, na Mungu ni mwaminifu. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Umefiwa na nani? Huu ni mwaka ambao tumepitia changamoto nyingi sana. Vifo vimekuwa vingi kwa sababu ya janga la korona. Yawezekana umempoteza mtu unayemfahamu. Tambua kilikuwa tu ni kipindi. Na hata wewe unayenitazama asubuhi ya leo, inawezekana unalia. Hicho ni kipindi na kitapita, na ninaomba katika jina la Yesu, Bwana akusaidie kwenye hiyo huzuni. Kilio kikome na kiondoke tena katika maisha yako, furaha na kicheko kije. Kuna wakati wa kuomboleza. Wakati wa majaribu mazito huwezi kuwa na furaha, huwezi kuforce kuwa na furaha. Ni nyakati na vipindi vya Mungu. Mungu wangu ninayemtumikia akusaidie. Hata wakati wa kuomboleza Mungu akutokee. Kuna nyakati za kucheza, kuna wakati wa kufurahi. Umezaa watoto, umeoa, umepata promotion kazini, umekutana na taarifa nzuri, na ninakufunika kwa damu ya Yesu. Nyakati za kuomboleza mwaka unaokuja ziwe kidogo, nyakati za kucheza na kushangilia ziwe nyingi katika maisha yako. Pokea hiyo baraka. Kuna wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Umetafuta nini? Je, umepoteza shamba? Je, umepoteza mahusiano yako? Je, umepoteza watoto? Je, umepoteza furaha na amani? Je, umetoka katika imani umeingia kwenye vitu vingine? Hebu Mungu akurejeshe. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Hebu kuwa ni mtu mwaka huu unapoenda kufika mwisho, acha kujihukumu, anza kusave, anza kuona vitu vizuri, mipango mizuri ambayo Mungu amekukusudia. Alafu kuna wakati wa kunyamaza. Kuna vitu vingine acha kuongea ongea, acha kueleza siri zako kwa watu, acha kuamini watu, nyamaza kimya. Wale waliokutenda mabaya mwachie Yesu, atahusika nao. We ambaye unaumwa, kwa kupigwa kwa Yesu tulipokea uzima. Nyamaza kimya, acha manunguniko, acha kulaumu watu wengine, na Mungu atakutokea. Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Upendo uvumilia, hauhusudu au takabari au hesabu mabaya. Je, umepungukiwa na upendo? Mungu akusaidie. Je, watu wanakukataa? Tambua ni wakati na utapita. Ukitambua vipindi na nyakati za Mungu, Bwana atafanya jambo jipya katika maisha yako. Wakati wa vita na wakati wa amani. Ninaomba katika jina la Yesu, nyakati za vita ziwe chache katika maisha yako, nyakati za amani ziwe nyingi katika maisha yako. Pokea urejesho, pokea kibali. Nitaomba na wewe ambaye unasema niko nyuma ya wakati. Nasema katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Hauko nyuma ya wakati. Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema, Mungu anakujali. Mungu si mtu hata aseme uongo. Yale aliyosema atayatekeleza kwako, atayatekeleza. Shukuru. Kuwa na vipindi vingi vya kunyamaza kuliko vipindi vingi vya kusema. Basi asubuhi ya leo nitaka kutafakari na wewe maneno hayo ya wewe kutambua vipindi na nyakati za Mungu ili moyo wako usiiname tena. Shalom, shalom.